شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين سيدنا محمد النبي العربي الأمين الذي فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور. صلاة وسلاما دائمين إلى يوم البعث والنشور. وعلى آله الطيبين الأطهار وأصحابه الهادين الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tunaendelea na kutabaruk na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa bado tumo ndani ya suratu An-Nisa, tulisimama katika aya ya 76 ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabili at-taghut faqatilu awliya ash-shaytan inna kaida ash-shaytani kana dha'ifa. Allah Jalla waala anaeleza makundi mawili ambayo yote haya yanapigana, yanapambana, lakini moja linaupigania Uislamu na kundi la pili linampigania shaitani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina amanu, wale walioamini, yuqatiluna fi sabilillah, siku zote tabia yao wanaipigania dini ya Allah. Yuqatiluna fi sabilillah, wanaipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulisema katika darsa iliyopita, jihad ni jambo ambalo mutanawia, lenye aina mbalimbali. Si kila mapambano maana yake ni lazima ishikwe silaha, hapana. Bali jihadi maana yake ni kutoa juhudi katika kuupigania Uislamu. Uislamu unapiganiwa katika nyanja ya kiuchumi. Jamii ya Kiislamu inatakiwa iwe ina level ya juu kiuchumi, watu wapambane kutafuta mali, kuwekeza katika uchumi, katika kilimo, katika biashara. Lakini jihadi ipo katika nyanja ya elimu, watu wasome, waupiganie Uislamu, wawe na uwezo wa kuutetea na kuusemea Uislamu, wawe na uwezo wa kujenga hoja dhidi ya maadui wa Uislamu. Lakini pia Uislamu unatakiwa upiganiwe katika nyanja ya afya. Kwa hiyo jihadi haina maana kila sehemu kushika silaha. Kwenye ujinga jihadi yake ni kuhakikisha kwamba ujinga hapo unaondolewa, na ndiyo maana Allah anasema alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah, wale ambao walioamini wanapambana katika kuipigania dini ya Allah. Pahala panahitaji pajengwe msikiti, ujengwe msikiti. Pahala panahitaji pajengwe shule, ijengwe shule. Pahala panahitaji ijengwe madrasa, pajengwe madrasa. Ndiyo jihad na ndiyo mapambano. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, yuqatiluna fi sabili taghut, wao wanapambana kuipigania njia ya shaitani. Kwa hiyo makasino, magesti, mabaa na kila maeneo ya kumuasi Allah wanahakikisha kwamba wanayasambaza, kwa sababu shaitani apate nafasi. Sasa Allah Jalla waala anatoa amri, faqatilu awliya ash-shaytan, nyinyi Waislamu pambananeni na wale viongozi wa mashaitani. Pahala pakiwa pana mambo ya kishaitani, nyinyi wekeni dini hapo, wekeni dini hapo. Pahala panaasiwa Allah, wasi watu hapo wa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ya kusema faqatilu awliya ash-shaytan, pambananeni na wale watetezi na wale viongozi wa mashaitani. Inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbi vya shaitani ni dhaifu, vitimbi vya shaitani ni vinyonge mbele ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulisimama hapo. Leo tunaanza na aya ya 77. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimu ssalata wa atu zaka falamma kutiba alayhimul qitalu idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi aw ashadda khashyah wa qalu rabbana lima katabta alayna al-qitala lawla akhartana ila ajalin qarib qul mata'u ad-dunya qalilun wal akhiratu khairun liman ittaqa wala tudhlamuna fatila. Aya hii ina sababu ya kuteremka, na kama siku zote tunavyosema, kufahamu sababu ya kuteremka kwa aya kuna kusaidia kuifahamu aya na madhumuni yake. Abdullah ibn Abbas habru hadhihi al-umma radiyallahu anhuma anasema anna Abdurrahman ibn Auf wa ashaban lahu, kwamba Abdurrahman ibn Auf na wenzake. Abdurrahmani alikuwa ni mmoja wa masahaba wakubwa tena matajiri, Abdurrahman ibn Auf, na yeye ni katika wale as-sabiquna al-awwaluna fil Islam, watu wa mwanzo kuingia katika Uislamu. Sasa Abdullah ibn Abbas anasema anna Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman ibn Auf wa ashaban lahu, na wenzake, atau nabiya sallallahu alayhi wasallam bi Makkah, walimuendea Mtume sallallahu alayhi wasallam Makka. Faqalu, wakasema kumwambia Mtume, ya nabii Allah, ewe Mtume wa Allah, laqad kunna fi izzin, sisi tulikuwa katika utukufu, wa nahnu mushrikun, na hali ya kuwa sisi ni washirikina. Tulipokuwa kabla hatujaingia katika Uislamu tulikuwa watukufu, tulikuwa washindi, tulikuwa hakuna mtu anayetuchezea. Falamma amanna, lakini tulipoingia katika Uislamu na kuamini, sirna adhilla, tumekuwa madhalili, tunaonewa.
Wale ambao walikuwa wanatuheshimu leo wanatunyanyasa. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inni umirtu bil afwi, sisi sio wanyonge kama mnavyodhania, bali mimi nimeamrishwa kusamehe. Hawa Makuraishi wanayotufanyia sio kwamba hatuna uwezo wa kuwarudishia kisasi, tunao, lakini inni umirtu bil afwi, mimi nimeamrishwa kusamehe. Fala tuqatilu alqauma, kwa hiyo msipambane na watu, waacheni tu watufanyie wanayotufanyia, waacheni. Fala tuqatilu alqauma, msipambane na watu hawa. Falamma hawalahu Allahu ta'ala ila almadina, sasa Allah alipomuhamisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kumpeleka Madina, amarahu bilqitali, huko sasa ndiko Allah alimuamrisha Mtume kupambana. Hivi sasa ushakuwa wewe kiongozi Madina, sasa ninaruhusu nendeni mkapambane na makafiri. Walipoamrishwa kupambana wakiwa Madina, fakafu bilqitali wale wale ambao walikuwa wanamtaka Mtume waingie katika mapambano wakajizuia, wakarudi nyuma, kina Abdurrahman ibn Auf na wenzake. Faanzala Allahu, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hii, alam tara ila alladhina qila lahum, Muhammad, hukuwaona wale ambao walioambiwa kufu aidiakum, izuieni mikono yenu msiingie katika mapambano, na badala yake wa aqimu salata wa atu zaka, simamisheni sala na toweni zaka. Haya wanaambiwa wakiwa Makka. Allah anateremshiwa aya hii akiwa Madina. Wale wale waliokuwa wanamtaka Mtume waende kuingia katika mapambano, sasa Madina imetolewa ruhusa ya kupambana na makafiri, wanarudi nyuma. Kwa hiyo Allah anasema alam tara ila alladhina, Muhammad, haukuwaona wale ambao qila lahum, walioambiwa kule Maka, kufu aidiakum, izuieni mikono yenu musipigane na mushriki Makka. Wa aqimu salata wa atu zaka, nyinyi salini, simamisheni sala na toeni zaka, yanawatosheni hayo mawili msitake mapambano. Falamma kutiba alaihimul qitalu, walipofaradhishiwa kupigana sasa, maana walikuwa wanataka wapigane. Falamma kutiba, neno kutiba bimaana furidha. Falamma kutiba alaihimul qitalu, walipowajibishiwa mapambano na kuambiwa sasa nendeni mkapambane, tawallau, wakageuka wakarudi nyuma. Falamma kutiba alaihimul qitalu, pale walipofaradhishiwa kupigana, idha fariqun minhum, ghafla, kundi katika wao, yakhshawna nnasa, wanawaogopa watu, ka khashyati llah, kama vile wanavyomuogopa Allah, au ashadda khashya, au kumuogopa, kuwaogopa watu kumekuwa kukubwa zaidi kuliko wanavyomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hapa anatueleza tabia ya sisi wanadamu. Mnaweza mkawa na hamasa ya jambo, lakini mkishaambiwa sasa lifanyeni, mnaanza kukimbizana mmoja baada ya mwingine. Naweza mtu akawahamasisha watu tuandamane hivi na hivi, watu wakiambiwa sasa twendeni tukaandamane, wanakimbia. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza Wakati mwingine wanadamu wanakumbwa na hamasa ya jambo, lakini uwezo wa kulitekeleza lile jambo hawana. Ndicho hapa Allah anachokieleza, alam tara ila alladhina, Muhammad, hukuwaona wale ambao qila lahum, walioambiwa kule Makka, kufu aidiakum, izuieni mikono yenu msiingie katika vita wala mapigano. Kufu aidiakum waqimu salata wa atu zaka, swalini, swala inawatosheni kuwapeleka peponi bila ya mapambano. Wa atu zaka, toweni zaka, zaka inawatosha kuwaingizeni peponi. Falamma kutiba alaihimul qital, zama ilipofaradhishwa kwao mapambano. Sasa amri ilipokuja ya kwenda vitani, idha fariqun minhum ghafla, kundi miongoni mwao, yakhshawna nnasa, linawaogopa watu, kakhashiyati llah, kama vile wanavyomuogopa Allah, au ashadda khashya, au uoga wao na hofu yao kwa watu imekuwa kubwa zaidi kuliko wanavyomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawakuishia hapo, waqalu, na wakasema, rabbana, ewe Mola wetu, lima katabta alaina alqitala, kwa nini umetufaradhishia na kutuwajibishia mapambano? Hatuwezi kupigana sisi, sisi ni madhaifu. Wale ambao walitaka mapigano Maka leo wanamwambia Allah, lima katabta alaina alqital, lima katabta alaina alqitala, kwa nini umetufaradhishia mapigano? Laula akhartana ila ajalin qarib, kwa nini usingelitucheleweshea? Laula halla, laula akhartana, kwa nini usingelitucheleweshea ila ajalin qaribin, mpaka muda wa qarib. Qul, Muhammad, waambie hao, mata'u dunya qalilun, starehe za dunia ni fupi. Mata'u dunya qalilun, starehe za dunia ni fupi. Wal akhiratu khairun liman ittaqa, na akhira ni bora zaidi kwa yule mwenye kumcha Allah. Wala tudhlamuna fatila, na wala hamtapunguziwa malipo yenu japo uzi unaokaa katikati ya kokwa ya tende. Imam akiwa anaifasiri aya hii anasema, ala ta'jab ya Muhammad, ewe Muhammad hushangai, min qaumin, kuwashangaa watu ambao talabu alqitala wa hum bimakkata, waliotaka mapambano na wao wakiwa kule Makka. Faqila lahum, wakaambiwa, amsiku an qitali lkuffari, jizuieni na kutopambana na makafiri. Falam yahin waqtuhu, bado wakati wake haujafika. Na lugha hizi tunazo mitaani, hali kidogo mtu hali yake ikiwa ngumu, bora vita vije bwana, hivi vyama vinavyotuongoza bwana havieleweki, bora vita ije. Sasa ikitokea bomu limelipuka mtu anakimbia masafa marefu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, imamu hapa anasema wale walioambiwa amsiku an qitali lkuffari, jizuieni na kutopambana na makafiri. Falam yahin waqtuhu, wakati wake bado haujafika. Waiddu nufusakum, na nyinyi mnachotakiwa ziandaeni nafsi zenu hivi sasa, biiqamati sala, kwa kuswali, kwa sababu swala na zaka hivi ni vitu vinavyoimarisha imani ya mtu. Ukiwa kwenye swala upo sawasawa na mkono wako ukawa mwepesi kutoa kwa ajili ya Allah, hata ikija jihadi ni jambo rahisi, kwa sababu tayari imani ishaimarika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kusema kwamba Ibada ya jihadi ni ibada ngumu mno kuliko kuswali, kuliko kutoa mali yako. Na hata utaratibu wa kuwekwa hizi ibada ndivyo ulivyokuja. Utakuta ibada ya funga ilifaradhishwa mwaka wa pili baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina, wakati sala tokea Maka watu wanaswali. Zaka hivyo hivyo, zakatul fitri imeenda sambamba na kuwajibishwa kwa funga, kwa sababu katika upande wa funga kuna machungu ya kutokula na kunywa, ni jambo gumu sana ukilinganisha na ibada ya sala. Katika kutoa zaka kuna ugumu, mtu anatafuta kwa jasho, kwa hali ngumu, anahangaika, alafu chai kukitoa kuna uzito. Lakini kwenye swala hapa hakuna ugumu wowote. Kwa hiyo ukiangalia jihadi, kwenda vitani, kupoteza nafsi ni jambo gumu sana, na ndio maana hapa imamu anasema wa a'iddu nufusakum, mnachotakiwa ziandaeni nafsi zenu biiqamati salati wa itai zaka, kwanza kwa kudumisha sala. Swalini kwanza mpaka ile swala iwajengeni sawasawa, muivye na toweni zaka. Hata ikija amri ya jihadi itakuwa ni rahisi. Kwa hiyo wanasema kuna ile awaliyat al-umur, yani mwanzo wa mambo. Kila jambo unatakiwa uanze hili lije hili, likitoka hili linakuja hili. Umeoa mke asiyesali, wajibu wako sio ikifika Ramadhani kumwamsha simama usiku qiyamul lail. Huyu kwanza anatakiwa aambiwe asali ya dhuhuri, asali la asri, mpaka sasa unamuona ibada ya sala tano anaitekeleza vizuri, unamshawishi kuingia katika ibada za sunna. Lakini ukianza za sunna kabla za wajibu atachoka haraka. Mimi bwana kusimama usiku nimeshindwa, ikiwa ndio hivi naindoa mimi siwezi. Kwa nini? Umeanza juu kabla ya chini. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba wa aqimu salata wa atu zaka, kwanza salini, imarisheni, jiandaeni kwa kusali, jiandaeni kwa kutoa zaka. Falamma kutiba alaihimul qitalu, walipofaradhishiwa ibada ya mapambano, imamu anasema falamma furidha alaihim qitalul mushrikina, walipofaradhishiwa juu yao kupambana na washirikina, idha jama'atun minhum ghafla, kundi la hao Waislamu, yakhafuna wayajbunun, wanahofu na wanaogopa, wayafzauna min almauti, na wanakihofia kifo, kakhashiyatihim min adhabillah, kama vile kuogopa kwao adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, au ashaddi min dhalika, au kuogopa kwao adhabu ya Allah au kuogopa kwao watu kupo juu zaidi kuliko wanavyoiogopa adhabu ya Allah. Al-Imamu Ibn Kathiri anasema akiielezea aya hii, kana almu'minuna, walikuwa Waislamu, walikuwa waumini fi ibtidai alislam, mwanzoni mwa Uislamu, wa hum bi Makkah, na wao wakiwa bado wapo Makka, maamuruna au maamurina bisalati wazakati wasabri, waliamrishwa kusali, wakaamrishwa kutoa zaka na wakaamrishwa kuvumilia ala adha almushrikin, juu ya maudhi na kero za washirikina. Wakanu, na walikuwa yataharakuna, wanaungua moto, wanaungua. Kwa nini hatupewi amri ya mapigano? Ndio hiyo yataharakun. Na walikuwa wakiungua, lau umiru bilqitali, lau wangeliamrishwa kupambana na kupigana, liyashtafu min a'daihim, ili wapate kuwatesa na kuwamaliza maadui zao. Falamma umiru walipoamrishwa, bima kanu yuwaddunahu, kile ambacho walichokuwa wanakitaka na kukipenda, jazaa ba'dhum, baadhi yao wakaingiwa na hofu, wakhafa min muwajahati nnasi, wakahofu kuwaelekea watu, khaufan shadida, hofu iliyokuwa kubwa kabisa.
Kwa hiyo baada ya kufaradhishwa mapambano na kuruhusiwa na kutakiwa kupigana, wakaingiwa na hofu ya kuwaogopa watu, watatuua hawa, hatutowaweza hawa. Waqalu, na wakasema, rabbana, ewe Mola wetu, lima katabta alaina alqital, ay waqalu jaz'an min almauti, wakasema hali ya kuogopa umauti. Rabbana, ewe Mola wetu, lima faradta alaina alqitala, kwa nini umefaradhisha kwetu sisi mapambano? Laula akhartana ila ajalin qarib, kwa nini usicheleweshe kufaradhisha jihad mpaka muda wa baadaye? Halla akhartana, kwa nini usitucheleweshe ila ajalin qaribin, mpaka muda wa baadaye. Wanachokusudia hapo, hata namuta biajalina, mpaka tufe kwa wakati wetu, kwa sababu tukienda vitani tutapoteza nafsi. Usingefaradhisha ibada ya vita, tufe ule wakati wetu ukifika, basi tuondoke duniani. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia, mwambie Muhammad, waambie hao, qul mata'u dunya qalil, waambie Muhammad starehe za dunia ni chache. Wal akhiratu khair, na akhira ni bora mno, liman ittaqa, kwa yule mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Qul lahum ya Muhammad, sema Muhammad, waambie hao, inna naima dunya fanin, hakika neema za dunia ni zenye kwisha na kumalizika. Wa ni'ma al-akhirati baqin, na neema za akhira ni zenye kubaki. Fahuwa khairun, kwa hiyo akhira ni bora min dhalika, kuliko dunia. Au fahuwa khairun min dhalika almata'i alfaniya, fahuwa khairun, akhira ni bora min dhalika almata'i alfani, kuliko starehe hizo zenye kumalizika. Liman ittaqa Allaha, kwa yule mwenye kumcha Allah, wamtithala amrahu, na akatekeleza amri yake. Wala tudhlamuna fatila, na wala hamtadhulumiwa japo uzi wa kokwa ya tende. Ay la tunqasuna min ujuri a'malikum, hamtapunguziwa katika malipo ya amali zenu, adna shay'i, kitu kilichokuwa chini. Walau kana fatilan, hata kama iko kitu chenyewe kilikuwa uzi ulio katikati ya kokwa ya tende. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema, mna hofu kufa kwa sababu mna hofu kwenda vitani na kwenda katika jihadi mkiogopea kufa. Allah anasema aina ma takunu, popote pale mtakapokuwa. Aina ma takunu, popote pale mtakapokuwa, yudrikumul mautu, umauti utawafikeni. Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mtakuwa katika ngome iliyo madhubuti. Ainama takunu, ay fi ayi makanin wujidtum, popote pale mtakapokuwa. Fala budda an yudrikakumul mautu, ni lazima utawafikieni umauti. Inda intihai ajal, wakati wa kufika muda wa kufa. Wayufajiukum, na umauti utawajieni ghafla. Walau tahassantum minhu, hata kama mtajikinga na huo umauti, bilhusuni lmania, katika ngome iliyo imara. Fala takhshau lqitala, kwa sura hiyo msiogope jihadi wala mapambano. Khaufa almauti, eti kwa sababu ya kuhofia umauti, kwa sababu umauti hata kama ukiwa nyumbani kwako utakufika. Hiyo ndo maana ya Allah kusema aina ma takunu, popote pale mtakapokuwa. Aina ma takunu, popote pale mtakapokuwa, yudrikumul mautu, umauti utawafikeni. Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mtakuwa katika ngome iliyo madhubuti. Kinachotakiwa sio kuogopa umauti, kinachotakiwa ni kujiandaa na umauti, kufanya amal na matendo yatakayokuwa unajiandaa na umauti. Hilo ndilo kubwa, na wala sio kuukimbia umauti.
Tazawwadu min hayatika lilmaadi, jiandalie kwa ajili ya huu uhai wako kujiandalia akhira, kwa sababu kufa kupo na akhira ipo. Kwa hiyo aina ma takunu, popote pale mtakapokuwa, yudrikumul mautu, umauti utawadirikini, utawapateni, utawafikeni. Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mtakuwa katika ngome iliyo madhubuti. Wa in tusibukum hasanatun, na hao wanafiki likiwafika zuri na jema. Wa in tusibuhum hasanatun, na wanafiki pale linapowafika zuri na jema, yaqulu, wanasema hadhihi min indillah, hili limetoka kwa Allah. Imamu anasema in tusib haulai almunafiqina hasana, hawa wanafiki likiwafika jema, min nasrin, kama vile ushindi, wa ghanima, wamepata ngawira vitani, wa shibhi dhalika, na kinachofanana na hayo, yaqulu hadhihi min jihati llah, kwamba haya bwana yamepatikana kutoka katika upande wa Allah, wa min taqdirihi, na kutokana na kadari zake, lima alima fina min alkhair, kwa kile alichokijua Allah katika kheri. Wa in tusibhum sayyi'atun, lakini likiwafika baya, yaqulu, wanasema hadhihi min indik, hili linatoka kwako Muhammadi, wewe ndiye sosi na sababu ya sisi kufikwa na tatizo. Kwa hiyo anasema wa in tusibhum sayyi'atun, na pale linapowapata wanafiki baya, yaqulu, wanasema hadhihi min indik, hili linatoka kwako Muhammad. Ai, kwa maana wa in tanalhum sayyi'atun, na pale linapowafika baya, min hazimatin, kama vile kushindwa, waju'in, njaa, wa shibhi dhalika, na yanayofanana na hayo, yaqulu hadhihi bisababi ittiba'ina li Muhammadi, haya yalitupata kwa sababu ya sisi kumfuata Muhammad, wa dukhulina fi dinihi, na ile kuingia katika dini yake. Yaanuna bishuumi Muhammad, wanachokusudia hapa manake ni mkosi wa Muhammad. Muhammad ana mkosi, ndio maana haya yametupata. Wa dinihi, mkosi wake yeye na dini yake. Qul, waambie Muhammad, kullu min indillah, yote yanayowafikeni yanatoka kwa Allah. Ikiwa kheri inatoka kwa Allah na ikiwa shari inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kullun, kila moja kati ya kheri na shari, wanaita tanwinu iwad, ay kullu wahidin, kila moja min indillahi, linatoka kwa Allah. Famali haulai alqaum, wana nini watu hawa? Hawa wanafiki wana kitu gani? Famali haulai alqaumi, ay ma sha'anuhum, wana jambo gani hawa wanafiki? La yakaduna yafqahuna haditha, hawakaribii kabisa kuifahamu Qur'ani. Neno haditha inayokusudiwa hapo ni Qur'ani. Famali haulai alqaumi, ay ma sha'anuhum, wana jambo gani hawa wanafiki? La yakaduna yafqahuna haditha, ay la yafqahuna anna al-ashya'a kullaha bitaqdirillah, hawafahamu kwamba mambo yote yapo katika kadari ya Allah. Ikikufika kheri ni kadari ya Allah, ikikufika shari ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, niombe radhi leo na safari ya kwenda Toangoma, kwa hiyo tusimame hapa. Tumeona kwamba si vizuri leo siku ikapita, kwa sababu jana darsa haikuwepo, lakini saa 11:30 natakiwa nishafika Toangoma, na sasa hivi saa 11:03. Kwa insha Allah tusimame hapa. Allah subhanahu wa ta'ala akijaalia, kesho tutaendelea biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر، رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما.
وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. الحمد لله رب